Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. The scripture says, a man reaps what he sows in life. Anything you do on earth, you have to see it. You have to go through it. Because International Criminal Court is expected to land in Kenya once again. Before I proceed with today's analysis, I want to appreciate, I want to thank those who are supporting me by watching my video clips that I do upload on this YouTube channel every day. Be blessed by God who lives in heaven. Again, if you are watching but you have not subscribed, I'm begging you, I'm requesting you to subscribe. Once you are subscribed, remember to turn on the notification bell, because once you are turned on, you will be notified by YouTube automatically once I do any video clip on this YouTube channel, because you will be receiving notifications on your phone to watch. Again, share my content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can build this channel of ours, Omokenya TV, together. Back to today's analysis. I said International Criminal Court, ICC, is expected to land in Kenya. You know, a section of those who are watching me might ask me, why am I saying so? Now, I'm going to use Swahili and English to explain this so that we can understand the content of the day. Mahakama ya Kimataifa ICC huenda ifike Kenya kwa mara nyingine. Mbona nayazungumza haya? Rais wa chama cha mawakili humu nchini kwa jina Faith Odhiambo, najua sasa yeye ndiye rais wa chama cha mawakili, ameconfirm kwamba wanaendelea kupata ama kukusanya information kuhusu wale polisi ambao wakati tulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z humu nchini walikuwa wanatumia bunduki vibaya, kwa sababu kuna wengine ambao waliweza kuuawa, kuna wengine ambao waliweza kutumia mamlaka yale ambayo wako nayo ya bunduki, hayo ni madai, kuwaua wengine. Ameconfirm sasa hivi wanaendelea kutafuta evidence wale polisi ambao walijihusisha katika mauaji watakiona cha mtema kuni, na baada ya kupata all information they are going to file a case against police officers ambao walitumia mamlaka yao vibaya. Kulingana na yeye, anasema kwamba mambo ya brutality, yani ukatili, vita hapa na pale, kupambana na wale ambao hawakuwa na chochote lakini wakatumia marisasi. Jambo lingine ni mambo ya abductions. Kuna wale waliweza kutekwa nyara bila wao kukosea. Sasa chao ki motoni. Amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, wanaendelea kukusanya data na wanaenda kuwashitaki katika mahakama ya kimataifa ICC. Nadhani wewe mtazamaji Si mara ya kwanza kusikia mambo ya mahakama ya kimataifa ICC, maana tulikuwa nayo wakati baadhi ya wanasiasa waliweza kufikishwa katika mahakama ile ambayo inapatikana katika taifa la Netherlands kwa sababu ya vita ambavyo viliweza kushuhudiwa humu nchini mwaka 2007, mwaka 2008, wakati kulikuwa na mambo ya siasa humu nchini. Na sasa chama hiki cha mawakili humu nchini sasa wamesimama kidete kutetea Wakenya ili iwe funzo kwa wengine, kama ni polisi kutotumia mamlaka yale ambayo wamekabidhiwa na serikali vibaya wakati wana deal with protesters in this nation Kenya. Mambo ya ukatili yatafika mwisho. Unapigwa tu bila kufanya kosa lolote. Mambo ya abductions, utekaji nyara yatafika mwisho ikiwa chama hiki cha mahakama, I mean chama cha mawakili LSK, watafaulu kupata ile information ambayo inahitajika in to file a case against polisi wale ambao walitumia mamlaka yao vibaya. Hii inatufundisha nini? Penye tumefika nyakati hizi ambazo tuko sasa hivi si kama nyakati zile zingine zilizopita, kwa sababu haya yote yalikuwa yanashuhudiwa katika enzi za kale zamani, lakini sasa hivi ukiwa na bunduki imesajiliwa jina la polisi na ile bunduki kuna serial, inajulikana tu ni nani ako na hii bunduki, ameitumia kivipi, risasi ni ngapi alipewa, alizitumia wapi, everything is recorded. Sasa penye tumefika, tunastahili kujiuliza maswali kabla utumie mamlaka yale uko nayo vibaya. Jiulize swali, baada ya kulitenda hili, ni lipi litanifuata? Kama ni waandamanaji wanaandamana, wakaweze kuruhusiwa kuandamana kwa sababu wanadai haki na sio kuuliwa, kuuawa bila wao kufanya makosa. Kwa sababu according to the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010, gives us the freedom of expression. Sasa ukipata mtu akiandamana, katiba imemprotect, ila tu maandamano yawe ya amani. Lakini ukiingilia kati na kuanza kutumia nguvu zaidi ya kiwango kile ambacho hakiko katika sheria ya Kenya, mazee utakiona. Sasa rais wa chama cha mawakili LSK humu nchini Faith Odhiambo amesema wanaendelea kutafuta evidence. Sasa ikiwa wewe ni polisi na ulitumia mamlaka vibaya, mimi sijui, na sisi ni kusubiri tuone ikiwa watafaulu ili mahakama ya kimataifa ICC itende, ifanye uchunguzi wa kina ili kuwaleta peupe wale ambao walihusika katika mauaji ya watu ambao hawakuwa wamefanya kosa lolote wakati maandamano yalikuwa yakishuhudiwa humu nchini, kwa sababu vijana hawa wa Gen Z walikuwa wakiandamana kuomba serikali kukomesha mambo ya ufisadi na wale ambao waajibiki kikazi wakiwa afisini wakaweze kuondolewa, kwa sababu maendeleo hayawezi kufanyika bila viongozi kujitolea kufanya maendeleo. Kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wa siku ya leo, na kuomba tu ikiwa wewe haujasubscribe, na kuomba tu kwa heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitute Kiko hapa chini cha kusubscribe. Kiguze hicho kidude, na once you are subscribed, remember to turn on the notification bell ili ukaweze kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda itakayofuata. Asante.